Unajisikiaje pale unapokutana na nyoka? Bila shaka watu tulio wengi hamani hupotea kabisa. Haifahamiki Wa Tiba alijisikiaje kuhusu nyoka mwanamke wa miaka 54 aliyepotea baada ya kutembelea bustani yake. Wanakijiji walipoanza msako ndani ya bustani yake wakakutana na ndara zake, panga zake na cha kutisha zaidi wakamwona chatu aliyevimba tumbo. Na ilithibitishwa chatu alimmeza mwanamke yule baada ya kumfanyia upasuaji. Hakika kifo kilikuwa ni cha kutisha. Vipi nikikwambia kwamba kuna aina ya reptilia ambao kwa muonekano wake tu inasababisha hofu inayotoa ganzi mwili mzima, na ukikutana na reptilia hawa kamwe hutopatikana tena. Reptilia hawa wana kasi kubwa na nguvu za ajabu. Ukubwa wao ni zaidi ya chatu wa machatu, kiasi kwamba ana uwezo wa kukumeza pasipo hata wewe kujua ulifikaje tumboni mwake. Si mwingine ni Titanoboa aliyetafsiriwa kama Giant Constrictor, yaani malkia wa nyoka zote duniani. Urefu wa joka hilo inakadiriwa kuwa futi 43 sawa na basi la mwendo kasi. Kuwinda kwake ni kwa utulivu kama mamba ndani ya maji kusubiri kitoweo ajitokeze katika himaya yake. Wanasayansi wamebaini joka hilo lilipenda sana mamba kama kitoweo. Ndiyo, mamba walipata tabu sana walipokutana na joka hilo. Na kwa sababu joka hilo lilipotea miaka milioni 60 iliyopita, imekuwa ni kazi kubwa sana kwa wanasayansi kulifufua tena kwa kutumia genetics za mabaki ya mifupa yao. Haijalishi lidude hili lilipotea miaka mingi iliyopita. Sasa wacha sisi tuvute picha, unakutana nalo tena, utajiokoaje? Hebu tuchanganue. Kwanza kabisa ni muhimu kutambua hakuna sehemu nyingine utakayokutana na joka hili zaidi ya maeneo ya misitu yenye maji mengi ambako maisha ya viumbe wengi ni magumu. Hali ya joto itakuwa zaidi ya degree centigrade 30 ama Fahrenheit 85, sambamba na ukungu mzito utakuwa kutoa jasho, yani jasho la kutosha. Ukiwa ndani ya msitu mnene, kila aina ya kiumbe atataka akufanye msosi. Haijalishi wewe ni mashuhuri kiasi gani wa kupambana na ng'ombe wa vita, msitu mnene utakuvua umahiri wako ndani ya masaa machache tu. Ni vigumu sana kujitetea katika mazingira kama hayo. Wakati ukiendelea kuzunguka ndani ya msitu ambako zikisikika sauti za wanyama mbalimbali, ghafla kimya, yaani imebaki miguu yako tu ikipiga kelele. Hapo ndipo utaanza kutambua kifo kipo karibu yako kinakuangalia, na mara baada ya kugeuka unakutana na joka kubwa limeachama kinywa tayari kwa kukumeza. Na kama ni muhenga hapo tunasema mwanasafari mdogo kawa kitoweo. Kanuni ya kuishi ndani ya msitu ni ndogo tu, usipite vichakani peke yako. Bado tunaendelea kutafuta mbinu na ushindi wa kumshinda Titanoboa na kupata kombe lake kwa mfumo wa sanamu la kichwa chake. Hata kama umejipanga na silaha nzito, mapanga eti kumkabili nyoka kama chatu, bado itakuwa ni kibarua kizito mno, kwa sababu nyoka wengi wanakaa katika mazingira yanayofanana na rangi za miili yao. Kwa hiyo nafasi ya kumwona kwanza ni zero kabisa. Haijalishi ulikuwa na mwenzako ambaye yuko tayari kukukinga nyuma yako, nafasi ya kumdhibiti nyoka huyu bado ilikuwa ni ndogo, maana nyoka hawa walivamia kwa kushtukiza kutoka juu ya miti ama chini ya maji. Kama mlijipanga timu ya watu, je, kungekuwa na nafasi ya ushindi wa kumpiga risasi nyingi nyoka huyu? Je, angeishi na vidonda vya risasi? Hakika ni ngumu kusema. Walakini tukigeuza swali ingekuwa ni rahisi sana kuliuliza, je, ungeishi? Jibu ni hapana. Na ili muweze kumshinda nyoka huyu ingehitaji watu wanayoweza mapambano, yaani kila mmoja na ufundi wake husika. Wa kwanza atahitajika mfuatiliaji ambaye atakuwa ana data zote nyoka alikula lini na wapi amelala. Wa pili atakuwa ni scout ambaye atasaidia kutoa ishara za mashambulizi, yaani yeye ni macho na masikio ya timu ambaye ana vifaa vyote kama vile droni vitakavyosaidia mashambulizi. Pia mpiga risasi hodari wa masafa marefu ambaye anafahamika kama sniper ambaye atafanya mashambulizi kutoka mbali. Na hatimaye tuseme timu nzima ya mashambulizi, yani makomando. Sasa cha ajabu, mwathirika atakuwa ni muwindaji, yani timu itafanywa kitu kibaya kibaya zaidi. Sasa kama watu wote watashindwa kabisa kupambana na joka hili, ninashauri tumweke adui mkubwa dhidi ya Titanoboa ambaye kuwa ni jadi yake.
Si mwingine utukufu kwake Tyrannosaurus Rex Godzilla. Usikose sehemu ya pili.